OSTV kwa ajili yako.
Eyo, mambo vipi? Hii ni OSTV. E bwana, leo tuko Mji Mkongwe hapa.
Unajua uko wapi? Uko mkoani Mtwara. Huu mji si mwingine ni mji wa Mikindani. Kwa nini tuko hapa? Mada yetu husika ni ushiriki wa sekta binafsi katika kukomboa vijana waliojiingiza katika matumizi ya madawa tofauti tofauti. E bana, majibu ya maswali yote utayapata mahala hapa.
Endelea kutufuatilia. Utakuwa nasi watangazaji wako.
Watu poa. Lakini kumbuka, wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Habari za asubuhi kiongozi.
Mzuri, mzuri, nashukuru sana.
Habari ya Mikindani.
Salama, karibuni sana Old Boma.
Asante sana, tunafurahi kuwa mahala hapa. Tunaweza tukapata historia fupi labda ya kuhusu mji mkongwe wa Mikindani?
Nashukuru sana, na kama nilivyosema mwanzo, karibuni Old Boma. Mpo katika eneo la mji mkongwe wa Mikindani, na nafikiri kwa kutoka mmefika hapa mmeweza kupata tetesi ya historia. Historia bado inatuonyesha mji mkongwe wa Mikindani upo, ili eneo lipo tokea tunaongelea wakati wa karne ya 6, ya 7, ya 8 ilipata umaarufu mkubwa kwa biashara wakati huo, lakini bado historia inazidi kutuonyesha kwamba mji mkongwe wa Mikindani umebahatika kupitiwa na wageni mbalimbali, lakini katika hiyo orodha unakuta tumewahi kupitiwa na Waarabu, Wareno wamepita hapa, Wajerumani wamepita hapa na Waingereza pia, ambao ndio ilikuwa utawala wa mwisho kabla ya Tanganyika haijapata uhuru wake. Kwa hiyo ni mji mkongwe ukiwa na maana umebeba historia ya kutosha.
Asante sana, nadhani hiyo ndio historia fupi ya mji wa Mikindani. Kwa sasa tuzame kabisa kwenye topic yetu ambayo imetuleta hapa leo hii. Kiongozi, nyinyi kama sekta binafsi mnashiriki vipi katika kuwakomboa vijana ambao wamejiingiza katika matumizi ya madawa tofauti tofauti?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda nianze tu kwa utangulizi. Kama nilivyosema, mimi naitwa Emmanuel Mwambe, ni manager wa msimamizi wa shirika la TradeAid ambalo umeliita kama sekta binafsi. Hili ni shirika la kujitolea ambao tuko hapa mji mkongwe wa Mikindani, na shughuli zetu zinaenda katika kuhamasisha vijana waweze kusimama wao wenyewe na kujitegemea katika maisha yao kwa kupitia ukarabati ambao tumeufanya hapa. Tumefungua hoteli hii ya kiutalii ambapo vijana wengi wamekuwa wakihamasishwa kuja kujifunza, lakini ikiwa na lengo vijana waweze kutoka mtaani na kujitegemea wao wenyewe. Hili shirika liko hapa Mikindani takriban zaidi ya miaka 20 sasa, lakini haswa tukiwa tuna focus kuona huu mji mkongwe, lakini ukongwe wake, vitu vyake vilivyokuwa humu ndani vinabadilishaje maisha ya wakazi wa hapa Mikindani, haswa vijana. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako kwamba tunafanyaje kusaidia vijana katika hili janga la madawa huko mtaani, sisi kama shirika la TradeAid ambao tumekarabati jengo lililokuwepo la Old Boma na toka mwaka 2000 tumefungua hoteli ya mafunzo ya utalii. Tuna vijana zaidi ya 500 wameweza kupita hapa. Hao vijana wote walikuwepo mitaani, wamehangaika huko, lakini tumeweza kuwapa moyo na kuwaita bila kuangalia background. Mtu yoyote awe amesoma hata darasa la kwanza, amefika chuo, bado ana nafasi ya kuelewa, haswa elimu ya vitendo, na hili limewezekana. Kwa hiyo kwanza kabisa ni wajibu wa vijana watambue wako wapi. Kama we upo kwenye wimbi wa madawa kulevya, unatakiwa uanze kujitambua. Afu pili, ukishajitambua kule au ukiona kuna njia fulani, unatakiwa wahi kuweza kujitoa huko. Kwa hiyo sisi kama shirika tumefanya kwa kadri ya namna ya pekee naweza kuisema kuweza kuwaondoa vijana kule au kuwazuia wasiweze kwenda kule, na imedhihirisha kwa sababu vijana wengi wameonyesha mafanikio ya kupitia elimu hii ya hoteli na kwenda mbele kabisa, kwenda kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo ukiangalia Mikindani, mimi naweza kusema wa vijana wengi wamekuwa na uelewa na wamefunguliwa macho kuona kwamba kuna maisha hapo mbele. Kwa hiyo sidhani kama kuna wimbi kubwa sana la madawa ya kulevya katika mji mkongwe wa Mikindani.
Asante sana. Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji wa OSTV, bado tunaendelea, tuko na meneja mradi hapa wa TradeAid, tukiwa katika mji wa Mikindani, mji mkongwe kabisa. Meneja, bado tuko na vijana. Je, utawafanyaje vijana waamini kuwa TradeAid inaendelea kusaidia? Kwa sababu wengine nadhani sio kwamba wote ambao wamepata elimu na swala hili Na hatuwezi jua mtaani wengine wanalipokeaje. Je, utafanyaje hili waamini zaidi na waweze kujitoa katika lile wimbi ambalo wataweza kukaa bila kazi na kuingia katika makundi yasiyofaa?
Nashukuru sana. Sisi kama shirika tumekuwa wazi kwa vijana wengi kuonyesha wanakuja hapa. Kwa mfano, hata vijana au wageni mbalimbali wanaokuja kutembelea hapa hakuna malipo yoyote. Watu zamani walikuwa wanafikiri inabidi ulipe gharama kubwa kutembelea boma, lakini sio hivyo. Tumeweza kuweka matangazo, lakini njia kubwa ambayo tumeweza kufikisha ujumbe kwa vijana kuja kujiunga ni kupitia vijana ambao wamefundishwa hapa. Wengi wao wameweza kushauri ndugu zao, marafiki, majirani kuweza kuja, na ndio maana umeona iko kiwango ni kikubwa, zaidi ya watu 500 wamefundishwa hapa. Kwa hiyo tunaweka matangazo, tunakuwa wazi kwa watu kuja kujifunza, lakini saa nyingine unaweza usimpate kila mtu, unaona, ila tunatumia kila uwezo ambao tumeufanya kwa kupitia vijana. Kama nilivyosema, huwa mara nyingi wakati mafunzo yamekamilika, tunakuwa na sherehe ndogo ambayo inajumlisha wazazi wanakuja, marafiki na wakazi wengine wa Mikindani. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni ujumbe tosha, wananchi wanakuwa hapa, na utaona tu hata wakati wa interview sisi huwa tunachukua watu 20 kila darasa, lakini tunakuwa na watu zaidi ya 100 wanakuja kuomba. Kwa hiyo naamini taarifa inafika kila sehemu ya Mji Mkongwe na nje vile vile ya Mji Mkongwe wa Mikindani.
Ni kitu gani ambacho kingeongezwa, umeona, pengine labda mngeweza kuwasaidia vijana wengi ambao wako mtaani, kingeongezwa katika charity organization, katika shirika hili la sekta binafsi hii ya Old Boma?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni nini ambacho nasema kwamba tungekiongeza huko? Unajua kila kitu hakiwezi kikafanywa na mtu mmoja, na lengo la shirika la TradeAid kuja hapa ni kuweza kuhamasisha wengine pia kuweza kuja kushirikiana na hili shirika ili kufanya zaidi ya sisi tunavyofanya. Mji Mkongwe ni mji ambao una watu wengi, almost zaidi ya 200,000 wako hapa, lakini shirika moja kama moja haliwezi likafanya kila kitu. Kwa hiyo kupitia usemi huu unaosema, sisi kama shirika la TradeAid tumeweza kuwashauri watu wengine kuja kutuunga na sisi. Tuna shirika la Educate ambao nao wamejikita katika elimu, kufungua nursery school katika karibu shule zote za Mji Mkongwe na vijiji vya jirani, lakini vile vile na kuhakikisha kuna walimu wa kufundisha hizi nursery school. Ukiacha hivyo, tumekuwa tunashirikiana na VETA pia, VSO, kuweka, yani kuhakikisha mambo yanaenda katika Mji Mkongwe wa Mikindani. Kwa hiyo ni tutafanya ziada. Ambacho nakieleza hapa ni kwamba tumeita watu wengine waweze kushirikiana na sisi katika kufanya. Unajua sisi kama nilivyosema ni shirika la kujitolea. Kwa hiyo vyanzo vya mapato kidogo vinakuwa vinasumbua. Hatuwezi kufanya mambo mengi pekee yetu, lazima tuende kwa kuomba msaada, tusaidiwe tuje kufanya, lakini njia pekee tuliyofanya ni kualika watu wengine waweze kuja kutusaidia.
Nyinyi kama Old Boma, kitu gani cha mnajivunia tangia mlipoanza mpaka sasa katika kusaidia vijana ambao waliokuwepo mtaani na wengine pengine walikuwa katika makundi ya sofa, mkawatoa kule mkawaleta katika hali ya kawaida, hali ya maisha yetu ya kawaida?
Kitu cha pekee ambacho naweza kusema kama shirika tunaweza kusimama na kuonyesha ni jinsi tunavyoona vijana ambao wamekamilisha mafunzo yao wanavyofanikiwa, ila haswa pale wanaporudi na kuja kuwekeza nyumbani. Maisha vijana wanapenda kutembea kwenda kuishi miji mbalimbali, lakini pale inapofikia hatua kwamba wameweza kupita huko na huko, wakaona sasa nimepata kiasi fulani, ngoja nirudi mjini kwangu, nyumbani, asili yangu, niweze kufanya. Tuna ushahidi wa watu wengi, vijana wengi wadogo wamefungua maduka, restaurant, lakini bado hawa vijana wamekuwa mabalozi wazuri, na hii yote inatokana na msingi ambao tumewajengea wa kuweza kujitegemea, kujiamini, lakini na kukumbuka hapa walipotoka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hadija Hassani, mkazi wa Mikindani.
Mikindani unajishughulisha na nini hasa?
Mimi ni mjasiriamali mdogo.
Kwa upande wa sekta binafsi, sekta binafsi imechangia vipi katika kuwainua vijana ambao wamejiingiza katika matumizi ya hayo madawa?
Imechangia kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kwa hapa sisi Mikindani kuna sekta binafsi ya TradeAid ambayo inakuwa inachukua vijana kwa kipindi, yani kwa muda wa miezi 6 wanawapa mafunzo ya hoteli, wakishamaliza wanawatafutia ajira sehemu nyingine. Mimi pia ni mnufaikaji mmojawapo kwa kupitia hiyo TradeAid. Imenisaidia, nimejifunza pale, nimepata kazi kwa mpaka nimeweza mwenyewe kujiajiri mwenyewe, nimesimama mimi kama mimi. Kwa nawe pia, yani sekta binafsi zinachangia Kwa hiyo ni hivyo tu, ajitahidi kuwapa vijana counseling, kuwaelimisha, semina za mara kwa mara pia itasaidia sana.
Bana mpenzi mtazamaji wa OSTV, bado tuko ndani ya jengo moja la Old Boma, bado tunaendelea kuzunguka na sasa tuko na moja kati ya vijana wa mji wa Mikindani ambao wao wako katika jengo hili la Old Boma. Kifupi atajielezea mwenyewe ni nani, yuko katika sekta gani. Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lucas na Vilongo. Ya, mimi niko hapa Old Boma kama ulivyosema, Old Boma ni hoteli ya kitalii. Kwa upande wangu ninafanya kazi kama meneja wa hoteli. Ya.
Asante sana meneja. Kama tulivyosikia anafanya kazi yeye ni kama meneja wa hii hoteli na ni moja kati ya vijana wa mji huu mkongwe kabisa wa Mikindani. Bana meneja, kama kijana wa Mikindani, je, umenufaika vipi na hii sekta binafsi ambayo iko hapa Mikindani ya Trade Aid katika mambo yako ambayo yameweza kufanya wewe mpaka unapata kazi eneo hili na unakuwa kama meneja?
Asante kwa swali zuri. Trade Aid kama Trade Aid Tanzania iliyopo hapa Mikindani hasa Old Boma, hili ni shirika la kujitolea. Kama shirika la kujitolea, lengo lake hasa ni kusaidia wenyeji wa Mikindani, hasa vijana wa Mikindani, na unaweza ukaona kwamba lengo hasa la Trade Aid ilikuwa ni kuangalia wale ambao wamekosa nafasi ya kuendelea na masomo ya juu zaidi na ikapelekea hata wakakata tamaa. Lakini ukiacha wao pia wamejaribu kuangalia wadada, ambapo Mikindani ni mji uliopo pwani. Sasa kwa namna moja ama nyingine, utamaduni wa huku kusini ama wenyeji wengi wa pwani huku kusini, utamaduni unajua wengi waliojaa ni Waislamu. Sasa ule utamaduni kidogo ulikuwa unamfanya mtoto wa kike awe yeye ni mlezi wa familia tu na si kwamba kusoma na baadaye akashika nyadhifa fulani za kiserikali. Lakini kupitia Trade Aid wale vijana wameweza kufika sehemu fulani. Sasa niache huko nije kwa upande wangu kama kijana mwenyeji wa Mikindani ambaye pia nimefanikiwa kupitia shirika la Trade Aid. Of course na mimi nilikata tamaa huko mtaani, lakini mwisho wa siku nilivyokuja kujiunga na mafunzo ya hoteli hapa Old Boma kupitia shirika linaloitwa Trade Aid, basi nimeweza kuwa mtaalamu katika tasnia ya hoteli. Lakini kupitia utaalamu wangu pia nimeweza kupata nafasi mbalimbali za kutembea kwenda nje ya mji wa Mikindani na mkoa wa Mtwara, kuona maeneo mengine hoteli zinafanyaje. Kwa hiyo kupitia ile kitu pia na mimi nilipata kitu fulani kwenye moyo wangu na napenda zaidi tasnia ya hoteli. Na kwa namna hiyo mpaka leo hii naweza nikasema moja ya faida kubwa, kwanza moja ni kufurahia maisha yangu, na jambo la pili ni kufurahia ninachokifanya baada ya kuona kwamba kumbe wengine wengi wamenufaika kupitia ninachokifanya mimi pia. Kwa upande wangu na mimi naona kabisa mwanga mbele yangu kupitia shirika la Trade Aid, lakini kama sio wao inawezekana nilipotea mtaani, lakini uwepo wao umenifanya na mimi sasa nikienda hata ofisi za kiserikali naitwa Lucas yule bwana, lakini kwa sababu ya Trade Aid.
Unawashauri nini vijana ambao wako mtaani saizi, ambao wanashindwa kujishughulisha na kuweza kuingia kwenye makundi yasiyofaa hadi kupelekea kuanza kwenye vishawishi vya kuvuta madawa kulevya, bangi, sigara, ugoro, wengine napelekea hadi kufa? Unawashauri nini?
Asante sana kwa swali zuri. Naweza nikasema ni tatizo kubwa lililopo sasa hivi, si tu Mikindani tulipo, lakini naweza kuwa ni Tanzania kwa ujumla. Vijana walio wengi sasa tuna fikra za ujinga, na anaposema ujinga maanake ujinga si matusi, kwa sababu ujinga unaweza, mjinga anaweza kuelimishwa akaondoa ule ujinga. Sasa tuna fikra za kijinga kwa sababu tunaishi kwa kuiga. Ninaposema hivyo ni kwamba wapo vijana wengi leo hii hawapendi kusoma, lakini ni kwa sababu wanaona wenzao wako kijiwe, labda mwingine ana bodaboda yake anafanya shughuli ile anayofanya, amejiajiri. Of course yule ni anafanya kitu kizuri, lakini tunaweza tukaacha wao, tukacheki, tukaangalia wengine ambao ni vijana wadogo, inawezekana wakusoma ama wamesoma mpaka darasa la 7, lakini wakaona vijana wenzao wanakaa kijiweni, wanavuta sigara. Sasa wanaanza kujiita majina ya sijui niseme ni wauni, wanajiita wauni sasa hivi. Kwa sasa na mwingine aliyopo pembeni anatamani na yeye akaingie kwenye lile kundi la kuitwa muhuni. Kwa hiyo sasa muhuni imekuwa kama ni cheo, na uhuni sasa imekuwa ni kama prestige, sifa, yani kwamba ukiitwa muhuni ni sifa. Sasa kupitia kuitwa muhuni, sasa ili ukamilike kuwa muhuni inabidi ufanye nini? Ndio inabidi ule ugoro.
Ili uwe muhuni kamili, inabidi uvute bangi uwe muhuni kamili, inabidi unywe pombe uwe muhuni kamili, inabidi uende kwenye vigodoro ukamilishe uhuni wako. Sasa kupitia hile hatujui kama sasa tunaanza kupotea. Tunapotea taratibu taratibu, na mwisho wa siku sasa unakuta kila kijana anayekuja anataka muhuni, muhuni, kwa tunakuwa tunatengeneza kizazi cha wahuni. Lakini mimi kitu kikubwa ambacho napenda kuwashauri ni kwamba tusiishi kwa kuiga. Kila mmoja azaliwe alivyozaliwa, ajiangalie yeye mwenyewe na ajiulize kwamba katika maisha yake anataka kuwa nani. Ukishajiuliza kama anataka kuwa nani, na je, nimezaliwa na Meshaki pamoja? Hapana, Meshaki nimekutana naye sokoni. Sasa najua Meshaki analala wapi? Hapana. Yeye anajua analala wapi? Hapana. Kwa hiyo kila mmoja ajiangalie mwenyewe na angalie alipotoka na awe na focus zake, awe na malengo yake kwa ajili ya baadaye. Kwa kufanya hivyo tutaacha kuvuta bangi, tutaacha kutumia ugoro. Lakini kitu kikubwa ni kwamba yale makundilika ambayo sasa inawezekana yamehama huko, ndo kama nilivyosema tunaita ni wahuni. Yale makundi tunayojiita wahuni, ule ni ujinga, na tuache kujiita wahuni, badala yake tujitume, tushiriki katika mambo ambayo ni ya msingi yenye kutuletea maendeleo sisi na familia zetu na kusaidia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba wazo kubwa linalotawala hapo ni la ujinga tu ambalo ndo linapelekea uwepo wa hicho kitu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila mmoja ajitume, tuangalie fursa mbalimbali zilizopo. Tukiwa na shughuli za kufanya hatutokaa vijiweni. Kwa hiyo kila mmoja angalie kitu cha kufanya, mwisho wa siku tutaweza kuondokana na tabia mbaya za kuvuta bangi, kutumia ugoro, kunywa pombe na kadhalika.
E bana, tumesikia maoni tofauti tofauti kwa viongozi tofauti tofauti wa sekta hii binafsi ya Trade Aid. Tulikuwa na project manager, ila pia tulikuwa na manager wa hoteli.
Mada yetu ya leo ilikuwa inasema sekta binafsi zimewasaidiaje vijana waliojiingiza katika matumizi ya madawa tofauti tofauti.
Na sasa tumefika hatima ya kipindi chetu. Ulikuwa nasi watangazaji wako watu poa.
Ulikuwa nasi watangazaji wako watu poa, lakini kumbuka.
Lakini kumbuka, wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.